So kwa majina tena ni Steve Mbugua Thoithi au Steve wa Yesu, natokea Cathedral jimbo hili la Mombasa, na nafurahi kualikwa kuwa pamoja nanyi wamama wa North Deanery, tuweze kukaa pamoja tusemezane kile Kristo anataka kufundisha siku hii ya leo. So somo letu siku ya leo tumesema ni nidhamu na ukomavu kiimani, nidhamu na ukomavu kiroho, spiritual growth and discipline, spiritual discipline and growth. Duniani hauwezi faulu kwa chochote bila nidhamu. Hauwezi faulu kwa chochote bila nidhamu. Kazi yetu kama Wakristo ni kueneza Ukristo, sisi wenyewe tukue katika Ukristo na tuweze kuvuta wengi waje kwa Ukristo, ili damu aliyomwaga Yesu isipotee bure, bali wote twende mbinguni. Kama uko hapa na nia yako si kwenda mbinguni, umepotea njia, na mbinguni hauwezi enda bila nidhamu. Wachezaji mpira hawawezi kushinda kikombe cha mpira bila kuwa na nidhamu ya hali ya juu, kufanya mazoezi makali ili waweze kujua area yao kucheza mpira vizuri na waweze kuwa wazuri na waweze kushinda. Hawawezi kushinda bila kuwa na nidhamu, haiwezekani. Degree unapopata, huwezi pata degree kama unataka kuwa daktari bila kuwa na nidhamu, kusoma vizuri. Nimweleze historia yangu vile nilikuwa mlevi, lakini Mungu alinijalia nilikuwa mlevi lakini mwerevu. Nikienda darasa masaa machache nashika kwa haraka, ndio maana mtihani ikija nilikuwa napita kwa haraka. Bado nidhamu ya kusoma angalau ilikuwepo pamoja na utukutu mwingi. Lakini leo sijaja hapa mlevi wa pombe tena. Mimi jirani yako, mwalimu aliwacha mlevi wa pombe, amekuja hapa amelewa Roho Mtakatifu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Niliamua kuacha ile, nikasema acha nilewe Roho Mtakatifu wa Mungu. Nilikunywa yangu ya kutosha. Naomba Mungu wewe nilikunywa mpaka ya watoto wangu ili wasinywe. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna kitu inaweza kufaulu duniani bila nidhamu. Hata mtoto wako anapolala asubuhi na shule imefika, wewe unamwamsha na akisinzia unachapa kidogo. Kweli si kweli? Naambia hakuna kucheza na nini na masomo. Someni vijana na msome kwa bidii, mwisho wa kusoma mtapata kazi nzuri. Nakumbuka wimbo siku zetu, eh? Wale mzaliwa juzi ya mjuu huo. Sasa watoto tunataka wawe na nidhamu, waamke kwa wakati, waende wasome ili wapite wapate madigrii. Lakini inawezekana ikifika Jumapili huyo mtoto achelewa kuamka kwenda kanisani, unasema ataamua mwenyewe. Kwa mambo ya Mungu aweke nidhamu. Sasa leo nataka uelewe vile vile, nataka kuwe na nidhamu asome, unataka awe na nidhamu awe daktari mzuri, unataka awe na nidhamu kwa biashara yako, unataka awe na nidhamu kwa nyumbani, ndio vile vile kwa mambo ya kiroho. Hatuwezi kukomaa.
Mbinguni tusahau. Sababu napeana mfano, nasema kwenye kitabu hiki, nasema ni mzazi yupi atafurahi mwanawe akienda class 1 mwaka huu, mwaka ujao arudie class 1, mwaka mwingine arudie class 1, mwaka mwingine arudie class 1? Utafurahi mzazi? Wewe unafikiri naye Mungu tukikaa kanisani mwaka huu kiroho ni pale pale, mwaka ujao ni pale pale class 1, mwaka mwingine class 1 ya kiroho, Mungu atafurahi? Hawezi. So ni lazima tuamke, tukomae kiroho, ni hata Mungu afurahi, angalau tupige hatua fulani fulani. So hapo nimepeana hatua 9 za kuweza kukomaa, za kupanda ngazi. Nitagusa tu chache kwa kifupi, kwa maana hatuna muda wa kutosha. Na hatua ya kwanza ambayo nasema lazima tupande ngazi ili tuwe watu ambao wanakomaa kiroho, ya kwanza ni kuwa na moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani. Watoto ukomplain kila saa, watoto unung'unika kitu kidogo wanung'unika. Asa mimi nikiwa mtu mzima anayenung'unika, basi utu uzima ule umekosa ukomavu, kwa hivyo ni kama kitoto kikubwa. Ambia jirani yako usiwe kitoto kikubwa. Yaani watu wa dunia wakilia na sisi tunalia. Najua wakati korona imekuja nimeonyesha kweli imani yetu bado. Imani mitihani yake ni majaribu. Jinsi watu wanaenda shuleni, wanajaribiwa na mtihani, wanavuka wanaenda sehemu nyingine, nawe majaribu ya imani yako kujua kama inakomaa ni majaribu. Anasema kwa Sira 2 mstari wa kwanza na kuendelea, Sira 2 mstari wa kwanza, baadaye tusoma mpaka 11. Mungu anasema mwanangu, ukienda kumtumikia Bwana uwe tayari kupata majaribu. Kujaribiwa ni lazima, na kama hutapita mtihani hiyo hauendi kidato kingine cha imani. Mtoto akifeli form 4 anaenda university. Asa kwa nini Abrahamu alibarikiwa sana? Kwa sababu Abrahamu alipita mitihani ya imani. Hata mtihani mkubwa wa kuambiwa nitolee mwanao pekee sadaka, alikuwa tayari kumtoa sadaka. Anainua kisu, Mungu anasema usimguse, sasa nimejua hauninyimi chochote, mwanae wa pekee. Mimi na wewe tukiambiwa tutoe fungu la 10, mtihani mgumu. Uliza mwenzako, huo unapita huo ama unafeli tu? Basi kimeanza kuumana sasa. Hapo kuna wezi wengi sana wa fungu la 10. Na bado nataka kwenda mbinguni, na kamtihani kadogo kumeshindwa. Kwa nini Daudi alikuwa anashinda vita vingi? Daudi alikuwa na moyo wa shukrani, hakuwa na moyo wa manung'uniko. Jaribu likija, badala anung'unike, anaanza kuliangalia jaribu jinsi Mungu wake ni mkubwa. Wengi wetu tunaambia Mungu jinsi majaribu yetu ni makubwa, jinsi shida zetu ni kubwa, hatujakomaa kujua tuna Mungu mkubwa. Ngai wakwa ni munene. Je, kweli ni mkubwa? Na shida zako ni kubwa? Basi kuna shida hapo. Siku moja ndege, pilot akiendesha ndege, na hilo ndege lilikuwa limebeba makuhani, kulikuwa na mapadri, kulikuwa na sister, kulikuwa na pasta, kulikuwa na sheikh Muislamu, kulikuwa na watu aina yote. Ule pilot akasema, jamani, injini moja ya ndege imesimama, imeseize. Tunatumia injini moja na 300. Najaribu kuona kama tutatua. Asaombeni tutue salama. Hey. Sister alichomoa rozari haraka akaanza salamu Maria. Father ishara ya msalaba. Yule pastor akaanza shamba la bagala shamba, huko akaanza kuongea in tongues. Yule Muislamu akaanza inuka inama. Wale wanasemanga hakuna Mungu, maatheisti wakaanza oh my God, wakati wote wanakumbuka kuna Mungu. Kila mtu anaomba, lakini mtoto mmoja, msichana mmoja mdogo alikuwa yuaimba, Lolote, wakafikiri pengine ndege italipuka. Kwa mlango alikuwa anapigania pale, padri, sister, pastor, sheikh, wanapigana pale mlango. Walipofika hivi wakaangalia nyuma, yule mtoto mdogo hamuoni, ndio anaona kanachomoka polepole. Akasema huyu mtoto kuna kichwa mzuri, akili iko sawa. Ndio akamwita yule mtoto, akaja akamuuliza, wewe mtoto, akili yako iko sawa? Akasema yeye, kwa sababu gani? Sema wewe hauogopi, tunaambiwa ile imefeli, wewe unaimba, tumetoka bado wewe unaimba, kweli hauogopi, uko sawa? Kaambia jamani, hivi wasiwasi sikuwa nao. Kauliza kwa nini? Kwa sababu yule nahodha wa hii ndege, pilot, ni baba yangu, na baba yangu hashindi na chochote. Ulize jirani yako, wewe una baba mbinguni ama hauna? Ana uwezo ama hana? Mbona tumwamini Mungu kutosha? Inamaanisha imani yetu haijakomaa. Ndio maana tumwamini Mungu kutosha. Wewe mama unajua vizuri, ukibeba mtoto wako hana wasiwasi ati ataanguka. As long as mama uko, baba uko, yeye anajuanga yuko salama. Hata Goliathi akija, anamwambia Goliathi, mama atakuchapa wewe. Mbona tumwamini Mungu kiasi hicho? Manung'uniko, manung'uniko. Watu wakilia korona tunalia korona, wapagani wakilia huku tunalia nao. Tofauti yetu na hawa ni nini? Ambia jirani yako, ondoka class 1 ya kiroho. So hiyo ndio sehemu ya kwanza nimejaribu kuelezea na vipengele vya Biblia kuoneshana umuhimu wa moyo wa shukrani. Mtoto anayekushukuru mama, ukimlipia school fees asema mami thank you, ukimnunulia kiatu asema mami thank you, si unasikia moyo unajengeka, unasikia una nguvu. Na yule mtoto ambaye mama unalipa school fees nakwambia si ulinizaa, unajisikiaje hapo? Hautakuwa hata nguvu, hauna nguvu hata kumfanyia zaidi. Sasa moyo wa shukrani unatia mwenye unamshukuru nguvu ya kufanyia zaidi, unatia Mungu nguvu ya kufanyia zaidi. Hebu kuwa na tabia ya kumshukuru Mungu kuanzia leo, ndio uoneshane kweli umekomaa kiroho, wewe si kitoto kikubwa. Wana wa Israeli walimalizwa jangwani kwa sababu walibaki kunung'unika. Ukisoma Kutoka 14 mstari wa 11 hadi 30 utaona jinsi walinung'unika na wakafa jangwani kwa ajili ya manung'uniko, kwa ajili ya kukataa kukomaa, pamoja na matendo yote makubwa ambayo Mungu aliwatendea. Kutoka 14 mstari wa 11 hadi 30 utaona historia yote walivyokuwa wananung'unika na jinsi Mungu alikasirika. Musa anawatetea, Mungu anahurumia, wanaendelea kunung'unika. Kule mwisho mwisho 26 kuendelea, anasema watu hawa wataendelea kunung'unikia mpaka lini? Pamoja na maajabu yote, miujiza yote nimetenda. Wanabaki kusema eti watakufia jangwani. Waambie sasa hicho walichosema kitafanyika, na kweli wakafa jangwani, hawakuona nchi ya maziwa na asali. Ambia jirani yako, chunga usikose mbinguni kwa ajili ya manung'uniko. Sehemu nyingine ya kukomaa, nasema nitagusa vipengele vichache tu, kwa maana nimepeana hatua 9. Nitagusa kidogo. Sehemu ya pili ya kukomaa kwa Kiingereza nimesema deeply desire and consciously desire. Deeply desire. Hauwezi komaa katika chochote usipotamani kutoka kwa moyo wako ndani. Hauwezi. Hata ukija kanisani miaka 50, hata uvae uniform ya CWA miaka 50, jamani mmeng'ara. Jipigeni makofi, jamani mmeng'ara. Ambia mwenzako umeng'ara. Lakini ukumbuke uniform haitakuingiza mbinguni. Mwambie vaa uniform ya kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Usipotamani ndani ya moyo wako kubadilika, usipotamani kukomaa, hautawahi komaa. Shida ya dunia leo ni kwamba wanadamu wa dunia leo tunajilinganisha na watu zaidi kuliko kujilinganisha na Mungu. Tunatumia standard ya wanadamu zaidi.
Kuliko standard. Duniani kuna standard tatu. Duniani kuna standard. Si standard kwa Kiswahili itasemaje standard kwa Kiswahili? Walimu? Viwango. Duniani kuna viwango vitatu. Kuna kiwango cha Mungu, kuna kiwango cha wanadamu, kuna kiwango cha shetani. Standard tatu. Uliza mwenzako wewe unatumia standard ipi? Ya Mungu, ya wanadamu au ya shetani? Sasa watu mara nyingi wanapenda kutumia wanadamu, ndio utasikia Wakristo wanapenda kusema, jamani, mimi ni mwanadamu, jamani, mimi ni mwanadamu, mnielewe hivyo hivyo. Habari njema ndio hii, Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 15 hadi 17. Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 15 hadi 17, neno la Mungu linatuambia Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote, ili wanaoishi wasiishi tena kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yao. Yesu anasema alichinjwa sadaka ili wanaoishi wasiishi kwa ajili yao, bali kwa ajili yake yeye. Wanaoishi ni akina nani? Wanaoishi ni wale wamebatizwa, wale wamezaliwa mara ya pili na wanaishi maagano hayo ya ubatizo. Kuishi ni nini? Ili uelewe kuishi, lazima uelewe wewe ni nani. Na ndio sehemu nyingine ya ukomavu ambayo nimeelezea kwenye kitabu kadogo. Lazima uelewe wewe, who are you? Wewe ni nani? Wanadamu ya dunia leo hatujielewi. Mara nyingi tunafikiria sisi, ukiambiwa Steve ni nani, nasema utanidescribe kulingana na mwili wangu. Habari njema ndio hii. Yeremia 1:4-5. Yeremia 1:4-5. Neno la Mungu linasema kabla hujachukuliwa mimba nalikujua. Inamaanisha wewe ulikuwepo. Hata kama ni kwenye ufahamu wa Mungu ulikuwepo. Wewe si bahati mbaya tumboni mwa mama yako. Alikujua hata kabla hujaingia tumboni. Wewe tumboni mwa mama yako ukapewa mwili, ndio ulianza kujengewa kwa masikio, kwa mkono, kwa mguu, kwa macho, akakujenga ukawa beautiful. Ambia jirani yako ulifanyiwa kazi na Mungu tumboni mwa mama yako. Usijione mrembo tu ukaringa, Mungu alifanya kazi. Na wewe ukidunda hapo nafikiri ni wewe. Mwambie ulifanyiwa kazi. Msifu Yesu Kristo. Tumboni mwa mama yako ukapewa mwili. Mwili kazi yake ni nini? Kazi ya mwili ni kukubeba wewe uliyekuwa na Mungu kwa dunia hii ya kuonekana. Basi. Hiyo ndio kazi ya mwili. Kazi ya mwili ni kukubeba wewe kwa dunia hii ya kuonekana. Naomba niulize swali, napenda kuuliza kila wakati. Ile siku nitakufa mimi Steve, mtazika nani? Mtazika Steve? Mtazika Steve? Mtazika nani? Mwili wa Steve. Steve atakuwa wapi? Steve ni nani? Ile siku utakufa, hatutakuzika wewe, tutazika nani? Mwili wako. Kwa hivyo wewe na mwili wako ni vitu viwili tofauti. Je, ulijua hilo? Au ulijuanga wewe ni mwili? Ndio maana mwili tunaupamba kweli. Sasa mwili ni nini? Nimesema mwili ulipewa kubeba. Kwa hivyo mwili wanasema ni kama container iliyopewa uwezo wa kubeba wewe. Huu mwili ni sanduku. Ambia mwenzako hili ni box linalokubeba wewe. Sasa hapa leo iko shida na mama vile mnapenda mwili. Na kumbe ni sanduku tu. Mwambie hii ni box. Sasa huu mwili ni wa dunia hii ya kuonekana. Muda wako ukifika, mwili unakufa, lakini wewe hautakufa. Mwili ndio utakufa, mwili ndio utazikwa, mwili ndio utaoza, mwili ndio utanuka. Ambia mwenzako na hii siku yote utanuka.
Akienda saluni masaa 8 sasa namwambia wewe tengenezea mtu tu mlo safi. Yaani tuna concentrate na jamani, tunatamani muwe warembo. Natamani kwako wewe mrembo, lakini yeye mwenyewe ndani awe bora zaidi kuliko nje. Tumsifu Yesu Kristo. Na hiyo haiwezekani kama hakuna nidhamu. Na nidhamu haitakuwa usipojielewa wewe ni nani. Ujue mwili ni sanduku tu, litaoza, litaliwa na mchwa, halina maana yoyote. Wewe mwenyewe ndio una maana. Naomba niulize mama, wakati umeenda saluni masaa 7 8, unashughulikia wewe mwenyewe ama ni kibosi? Wakati unapata madigrii 5, unashughulikia wewe mwenyewe ama ni kiboksi? Wakati umejenga nyumba ya ghorofa 4 kama ile natamani Mungu anisaidie nijenge, nitakuwa nashughulikia mimi mwenyewe ama ni kiboksi? Hiyo gari ya nguvu ile uko nayo hujatosheka, unasema unataka the latest, ni kwa ajili ya wewe ama ni kiboksi? Ulize mwenzako, unajishughulikia wewe mwenyewe lini? Na ndio maana tunakomaa kwa mambo ya dunia, lakini ya wewe mwenyewe tunabaki dwarfs. Sababu hatujajua sisi ni nani. Tunafikiria sisi ni mwili. Wewe sio mwili. Jamani, korona inaua nini? Mwanadamu ana mwili, nafsi na roho. Korona inaua nini? Sema mwili tu. Inaweza kuwa roho yako, inaweza kuwa nafsi yako. Dhambi inaua nini? Dhambi inaua nini? Roho na nafsi. Ndio nafsi ina belong kwa adui shetani, inaua roho, nafsi ina belong kwa adui shetani. Sasa wewe unaogopa korona sana ama dhambi? Ulize jirani yako, unaogopa hiyo dhambi ama korona? Kweli jamani, tungeogopa dhambi jinsi tunaogopa korona, hapa sote tungekuwa na watakatifu wanaenda mbinguni, hata tungekufa leo wote ni haleluya. Kuto kujielewa kunafanya tunashughulikia vya dunia zaidi kuliko vya milele, kwa kuto kujielewa. Ndio maana tunakomaa kwa vya dunia, tunakosa komaa kwa vya milele, kwa kuto kujielewa. Mimi ni nani? Wewe ni nani? Lakini ukijielewa unaweza amua leo kupiga hatua nyingine. Haleluya! Ndio maana Kristo anasema alikufa kwa ajili ya wote, ili wanaoishi ni akina nani? Ni wale walikuwa wamekufa roho zao kwa ajili ya dhambi, nafsi zao zilikuwa zinaelekea kuzimu, na Yesu akafa, wakabatizwa, wakazaliwa tena. Sasa sio mwili tu unaishi, bali roho zao zinaishi, nafsi zao zinaishi. Hao ndio wanaoishi, wale ambao wanaishi maagano yao ya ubatizo, sio wale ambao wameenda nje tena. Tulikuwa tumekufa kwa ajili ya dhambi, tukirudi kwa dhambi tena bado tumekufa. Atendaye dhambi ni wa nani wa mama? Atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa shetani. Yule jirani yako, wewe ni wa nani? Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Dhambi inaua. Ndio maana anasema wanaoishi, wale ambao wamebatizwa, wanaishi maagano ya ubatizo, wako na discipline ya kiroho, ndio wanaishi. Hasa uzuri wa Mungu haangalii historia, haangalii jana ulikuwa wapi, anaangalia leo unaamua nini. Mungu hajalishi na jana, anaangalia leo unaamua nini. Leo utaamua kuwa na nidhamu ama utabaki kwa standard ya dunia. Wakorintho wa pili hiyo ambayo tumesema, hiyo ambayo umeandika tayari, 5:15 inasema hiyo nimesema. 16 inasema, mstari wa 16 inasema kuanzia sasa hatumpimi mtu yoyote kibinadamu. Hatumpimi yoyote, mtu yoyote ambaye anaishi, mtu yoyote ambaye ana Roho Mtakatifu. Standard yako sio wanadamu wale wa kawaida, standard yako imeinuliwa juu na Roho Mtakatifu. Haupimwi kibinadamu tena, Kwa hivyo kujitetea, unajua mimi ni mwanadamu. Nani amefungua kusoma kwa Biblia? Mseme maneno yako. Kuna mtu amefungua Biblia hiyo sehemu? Wakorintho wa pili 5 mstari wa 16. Mama umefungua? Hebu soma 16 hiyo.
Basi tangu sasa sisi hatumpimi mtu yeyote kibinadamu, hata kama kwa wakati mmoja tulimpima Kristo kibinadamu, sasa si hivyo tena.
17.
Mtu yeyote akiungana na Kristo huwa kiumbe kipya, mambo ya kale yamepita, hali mapya imefika.
Neno la Mungu, ya kale yamepita, unakuwa kiumbe kipya, tabia mpya, Mkristo mpya. Sasa leo nani anatamani leo, acha jana, leo Yesu akufanye uwe mpya kweli. Sasa neno lake, usibaki ule Mkristo wa zamani, ulibatizwa ndio, lakini matendo ni yale ya zamani. Nani anatamani leo kubadilika? Hebu inua mkono juu. Nani anatamani? Sema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, leo nipige abautani, niwache ya kale, nikufuate wewe, standard yako ya mbinguni, wala si ya binadamu, wala si ya ibilisi, bali nikuige wewe mpaka nifike mbinguni, niishi na wewe milele yote. Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Anasema ombeni nanyi, tafuteni nanyi, bisheni nanyi. Deeply desire and consciously desire. Tamani kwa ndani sana na uamue kwa akili yako, sio kulazimishwa. Hauwezi komaa kiroho kama hujaamua mwenyewe. Si huwezi kuamulia, ni wewe uamue, uamue sana ya dunia inakwisha leo. Inamaanisha wale rafiki zako wanaokuongoza kwa njia mbaya, kuanzia leo unawaambia bye bye, mimi nashikana na Yesu. Inamaanisha mama, kama wewe ni CWA, wewe ni mwanamulika ama ana, lakini uko na kamzee ka mtu kule nyumbani, leo kakija, funga milango, mwambie rudi kwa mke wako, mimi nimerudi kwa Yesu. Standard imebadilika. Hatuwezi endelea kuishi kwa nasema mimi ni mwanadamu, nitakula nini? Ambia jirani yako, mwalimu hajui utakula nini, lakini Yesu anajua. Hatuwezi ishi kanisani, mguu mmoja kanisani, mwingine kwa waganga, rozari shingoni, hirizi kiunoni. Ambia jirani yako, toa ile ya kiuno. Changanya, changanya. Mchana kanisani, usiku kwa waganga, changanya, changanya. Rozari shingoni, hirizi kiunoni, changanya, changanya. Mchana Ekaristia, usiku kamzee mtu mwingine, changanya, changanya. Kanisani mmeng'ara, mtaani mnajiexpose, changanya, changanya. Ambia jirani yako, wacha changanya, baki kwa standard ya Yesu, kanisani, nyumbani, kazini, kila mahali. Mbona tunavutiwa na vitu vya dunia, vitu vya box? Deeply desire, tamani kwa ndani kubadilika, tamani kwa ndani kuinuka, anza kuwa na nidhamu, ndio utainuka kiroho. Lakini ukifanya ndio wengine wote wanafanya, ambia jirani yako, wewe si watu wote, you are not everybody. Niliwaambia kama kuna mtu hakuwa na nidhamu ni mimi.
Kwa maana uzima wa milele ni chaguo, na nimechagua uzima wa milele. Tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2001, sasa ni miaka 20 imepita, nilipoonja Yesu kidogo, wakati nimeanza kuuguaugua, nimeanza kupoteza ufahamu kidogo, lakini bado sijagongo kabisa. Na wakati huo niko na mchumba wangu ambaye ni mke wangu saizi Maria, tuko duniani, mimi niko duniani sasa. Amenirudisha kanisani, nimeanza kwenda kanisa tu kama kutimiza wajibu tu. Akaniambia tulikuwa na roho wakati huo, tuwe tunaenda pale Consolata Shrine kuabudu Yesu Ekarisia angalau saa moja kila Ijumaa. Kila Ijumaa tunaenda pale kuabudu. Mimi tayari nilikuwa nimetoka kanisa miaka 14. Sala nimesahau. Baba Yesu kumaliza shida. Salamu Maria sina habari. Watu wanakaa wamenyamaza mbele ya Yesu, mimi naboeka. Sijui nifanye nini pale. One hour ilikuwa inakaa kama ni siku nzima. Sasa mimi nikaona vitabu vidogo vidogo, nikatoa kitabu kadogo ka Mtakatifu Bakhita. Nikaanza kusoma kale kitabu. Wakati huo mwili wangu unaanza kuungana, ili pua imefunga limeanza kuwa ndogo, sikio la left limekuwa sisikii, ikawa deaf, mdomo umeanza kufunga upande mmoja na sielewi nini. Madaktari bado wanachunguza, haieleweki. Jicho limeshuka chini kidogo, wanasema nipasuliwe, pasuliwe juu kidogo. Niliteseka dada zangu. Tumeanza kwenda na Maria wangu pale Consolata, mimi nikaanza kusoma kitabu cha Bakhita. Huyu dada wa ajabu sana, ametoka kwenye familia kama wewe na mimi, hakutoka mbinguni, amechukuliwa kama slave girl. Kwa mpango wa Mungu, ile familia imemchukua, wanajua Mungu wa kweli. Akaenda akawa sister, akaenda kwenye convent. Wakati vita vya dunia watu wanapigana, wakija kupigana wale wazungu wa kijiji kingine, alikuwa ndio Mwafrika wa pekee pale. Wanakuja kupigana, watu wote wanatoroka, masista wote, mapadri wote wanatoroka, Bakhita haendi. Wakirudi namuuliza, kwani wewe kwa nini hukwenda na sisi? Anauliza, hata wakipiga risasi nani ataamua kama nitakufa ama sitakufa? Eti ni Mungu. Imani yangu ikaanza kuchochea. Imani yangu ikaanza kusema, yaani Mungu kuna watu wanakuamini hata haogopi risasi. Anajua wewe ndio una uwezo wa kuamua kama atakufa ama hatakufa. Imani yangu kwa Mungu ikaanza kupanda. Na kweli imani yangu kabisa, Mungu alimtumia Bakhita kurudisha imani. Nilikuwa nimepoteza imani kabisa. Hiyo tarehe 28 Septemba 2001 tulikuwa kwenye chapel Ijumaa, nikasoma sehemu ambaye wale majirani walikuja kupigana nao wakatupa bomu 50 kwa hiyo kijiji kidogo, na hakuna mtu mwingine, Bakhita peke yake, lakini hakuna hata mmoja iliyelipuka. Nikauliza Mungu, kwa ajili ya mtakatifu mmoja unazuia bomu 50 haziwezi kulipuka? Mmoja. Hebu leo tupate Bakhita moja hapa, Wasengenya tunapona. Jamani, kuna Bakhita mmoja hapo leo? Atapatikana? Imani yangu ikajaa, nikashindwa kusoma, yaani niliguswa, nikapiga magoti kwa Yesu Ekarisia, nikaambia Yesu, Yesu, mimi ni mchafu, mimi sala yangu hata huwezi kusikia, kwa maana hata sikujua kusali wakati ule. Lakini Yesu, huyu Bakhita, huyu akiniombea huyu Bakhita, nilikuwa nimeshika masikio, nimesahau mdomo wa Bwana. Unajua kama hausikii, nataka usikie kwanza. Nikasema huyu Bakhita akiniombea masikio yangu itafunguka. Hata sikumaliza nikasikia pa, sikio likafunguka. Piga Bakhita makofi, mtakatifu wa Mungu. Huo ndio ulikuwa muujiza wangu wa kwanza. Lakini Wakristo, nilikuwa Mkristo ambaye haamini kuna miujiza. So nilishtuka, badala ya kuendelea kusali, mdomo ufunguke na kwingine nikasahau, nikaanza kutetemeka, nikaanza kushangaa. Maria ananiangalia sio kwa nini jamaa anatetemeka, natoa jasho, nilikuwa Nairobi. Nikatoka nje niangalie mbinguni nione kama naota kweli ama ni kweli sikio limefunguka. Maria ananifuata ile, kuna nini? Nikamwambia ushuhuda. Yeye akaanza, thank you Jesus, take me ule. Mimi nimechanganyikiwa. Yeye anashukuru Mungu. Nataka niwaambie.
Dada zangu, nilipoonja huo upendo wa Mungu hiyo kidogo, niliambia Mungu, naamini kabisa ulichoanzisha utamaliza. Nikaambia Mungu, kuanzia leo, nilifanya radical decision. Niliambia Mungu kuanzia leo, nilimwahidi mambo matatu. Ya kwanza, nitakuwa nasali angalau rozari moja kila siku. Leo nikija nimeshamaliza rozari yangu. Vile niingia pale ndani nilikuwa namaliza, wale wengine niliingia pale nikakaa pale nilikuwa namaliza rozari yangu. Kwa nasema kwa njia nikija. Kaambia Mungu nitakuwa nasali angalau rozari moja kila siku. Namba 2, nikaambia Mungu sitawahi tena lala na mwanamke mwingine ila mke wangu wa ndoa. Dada zangu, kuanzia 2001 mpaka leo sijawahi na sitawahi katika jina la Yesu. Sitawahi. I have never. Si kwamba sioni warembo kama ninaona, lakini dada zangu kwa Yesu tosha. Sijawahi na sitawahi. Sijawahi enda kitu kwa hiyo. Nataka nikwambie, ukiamua ndani na uombe neema, neema ya Mungu inatosha. Nikamwambia Yesu ya tatu, huyu dada huyu Maria hatuonani tena mpaka tufunge ndoa kanisani. Tulikaa mwaka mzima tukingoja. Si kwamba sikuteseka, niliteseka. Sababu wakati nilikuwa napenda haya mambo sana. Kajamaa kalikuwa kananisumbua. Kakileta shida nilikuwa nakamwambia tulia kwa jina la Yesu. Tulia. Sasa unaweza ambia kwamba tulie kwa jina la Yesu ama huwezi? Hebu mwambie tulia kwa jina la Yesu. Atulie. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana. Yote yawezekana kwa imani. Kajama katulie kwa imani. Kila kiungo cha mwili wetu kinafaa kuwa na nidhamu. Kanisa limechafuka kwa ajili ya kukosa nidhamu. Na haitaanza na mwingine, itaanza na mimi na wewe. Tuache kuangalia wengine. Si kila mtu ako na la kwake, so wewe si kila mtu. Kristo alikufa ili ukomae kiimani, si kubaki kitoto kikubwa. Tuombe Mungu leo atupe neema, tuamue kwa ndani, decision.
Sira, Yoshua bin Sira 15, Yoshua bin Sira 15 mstari wa 14 hadi 17. Yoshua bin Sira 15 mstari wa 14 hadi 17. Mungu anakumbusha anakuambia, Bwana alipoumba wanadamu aliwapa uwezo wa kuamua mambo yao wenyewe. Ndani ya kila mmoja wetu hapa Mungu ametia uwezo
Wa kuamua
ndani ya kila mmoja wetu, kila mmoja wetu, freedom and power to choose. Uwezo huu hautegemei mume wako, uwezo huu hautegemei paroko wako, uwezo huu hautegemei rais wako, uwezo huu hautegemei prime minister, uwezo huu hautegemei Obama wala Trump, uwezo huu hautegemei mother-in-law.
Uwezo huu uko ndani yako,
Hautegemei mabesteni wala wanaokushawishi kwa dhambi. Uwezo huu uko ndani yako, na ukiamua kwa ndani utautumia
na utakomaa kiroho
ukiamua wewe. Mungu anasema alipokuumba alikupa uwezo wa kuamua. Aliendelea kusema kwa hiyo Sira, ukitaka unaweza kutii amri, ukitaka.
Amen. Kumbe ukitaka unaweza kutii amri. Kumbe kwa nini utamani?
Anasema kuishi kwa uaminifu au la ni chaguo lako. Uwezo unao, kuwa mwaminifu au la, chaguo lako. Tena anasema mbele yako ameweka moto na maji. Anakwambia wewe mwenyewe nyosha mkono wako ujichukulie moto au maji.
Ukienda kwa moto nini inafanyika? Mara nyingi tunaenda kwa moto tunalia baadaye, mpaka tunauliza Mungu alikuwa wapi? Tunachagua moto.
Anasema ameweka mbele yako uhai na kifo, uzima wa milele na moto wa milele.
Utakachochagua utapewa.
Yaani Mungu halazimishi. Ukiamua hutaki kukomaa kiroho, anakuangalia tu. Anasema nilikupa uwezo na freedom, chagua. Uzima wa milele, moto wa milele uko mbele yako, chagua. Naomba niulize swali, napenda kuuliza swali. Kulingana na mtazamo wako, Mungu amekuwekea kwenda mbinguni na kwenda kuzimu. Wewe kulingana na wewe, unafikiri ni gani rahisi, kwenda mbinguni ama kwenda motoni? Ni gani rahisi? Wangapi wanasema kwenda motoni ndio rahisi? Inua mkono, usiogope. Hata Yesu aliweka barabara. Asante wa mama, wale wanasema kwenda motoni ndio rahisi. Inua tu, inua tu. Motoni, motoni, motoni ndio rahisi. Wale wanasema kwenda mbinguni ndio rahisi. Mbinguni, mbinguni. Mbinguni, mbinguni wachache. Wale wengine mko wapi? Mbinguni, motoni.
Changanya, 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 changanya,
Changanya, changanya, Yesu apendi.
Yesu anasema ni heri uwe moto au baridi. Walio vuguvugu anasema hata watapika.
Kwenye Ufunuo anasema atawatapika. Amueni. Shida yetu dunia hatuamui, tuko hapo kama fisi anapasuka msamba.
Sasa naomba nitoe mfano kidogo tu, nikimaliza mfano huu uniambie ni wapi rahisi kwenda, kama ni mbinguni ama motoni. Huwa napenda kuangalia wanandoa. Ndoa moja ambaye kuna uaminifu, wamekomaa kwa maeneo, hawatoki nje ya ndoa, wameamua hawatafuata mitindo ya dunia, hawataiga vile wengine wanavyofanya. Ni uaminifu kwa ndoa. Ndoa moja, ndoa iliyo na uaminifu, baba na mama, mzee mke wako akilala usiku, ukisikia kwenda kujisaidia hauna shida, unaamka unavaa slippers yako, unaenda unapigia mwenzako kelele, hakuna wasiwasi, unaenda unajisaidia, unarudi, unalala. Sasa hebu enda kwa ndoa ambayo kuna udanganyifu, yaani mmelala, mwenzako mpaka anaomba Mungu simsaidie alale ndio nichomoke. Shida. Hata mawazo yako na shida hayana amani kwa ajili ya udanganyifu. Achomoke akatende dhambi ndiye motoni. Huyu akwenda mbinguni ametoka tu ameenda akasaidia akarudi, hana wasiwasi.
Rahisi.
Huyu mzee ama mama anayedanganya anaomba mwenzake alale zaidi achomoke, alafu akisikia huyu anakoroma kidogo anaamka, hawezi vaa viatu kwa maana zitapiga kelele, anabeba viatu vyake kwa mkono, mzee mzima kwa nyumba yake anaanza kutiptoe, akitoka nyumba yake anaenda kudanganya niende motoni.
Ana akili huyo mzee? Huyo mama ana akili?
Unapiga gari yako moto.
Kwanza utaki kuwashia hapo karibu, mama atasikia. Unasukuma kwanza kidogo. Mzee unang'ang'ana gari yako kusukuma. Hii yote mateso ndio uende motoni.
Alafu unaendesha kilomita 15. Penye umeenda kupaa, unapaa kwenye miti miti ili isionekane number plate na mama amulika. Umepaa kwenye giza, ukiingia kwenye lori
unaingia kama mwizi. Uliza mwenzako, shida hii yote ya nini?
Alafu unaingia kwenye lori, unazima taa, unaangalia mwenzako anambia,
"Hatukuonekana." Mwambie mwenzako hata Mungu hakuwaona. Upumbavu. Standard ya dunia. Standard ya dunia, upumbavu mkubwa. Na kanisani mwili wa Kristo, amina. Na kwenye akili unapiga mipango tu. Lakini ambia mwenzako, sogea kusua mama hapa, naongea watu wa Central wale.
Kristo anaona, anasema mwana Monica, mwana Ana.
Endelea tu. Moto au uzima wa milele? Hapo ni kuchagua nini hapo? Ni gani rahisi, kwenda mbinguni au kwenda motoni? Ni wapi rahisi? Wangapi kwenda mbinguni ndio rahisi kutambua? Basi ambia mwenzako twendeni mbinguni bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.
Acha zungumzie kimoja kinasema kuwa mfuasi. True disciple. Hawezi komaa spiritually kama hauna discipline ya kuwa mfuasi. Mfuasi wa Kristo. Unajua mfuasi inatokana na kufuata. Sio wewe uko mbele, wewe unamfuata hatua zake. Unajua kama unataka kujua wafuasi, hebu angalia wale watu wanapenda mpira. Ndio utajua kuna wafuasi. Yaani timu iko Amerika, iko Europa, jamaa hapa siku anaruka anatoka kwake anaenda kuona mpira. Mfuasi. Angalia wafuasi wa Gor Mahia na AFC. Sugu. Yaani hata wakishindwa wanapigana. Mfuasi. Angalia wafuasi wa kisiasa. Na wengine mko hapa sugu kweli. Mwaka ujao hamtakuwa mnasalimiana kwa ajili ya ufuasi wa siasa. Mwaka ujao kuna mama hapa mtakuwa mmenuniana kwa ajili ya siasa. Si kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya wanadamu walioumbwa na Yesu. Hebu angalia mwenzako kwa uso, mwangalie tena. Sura ya nani? Hakuna mtu ameona Mjaluo. Haujaona Ukuyu? Hauko na Mkalenjin? Na mwaka ujao nini itafanyika? Mpaka wengine hamtenda jumuiya. Ile jumuiya ina kabila fulani. Jumuiya. Upumbavu, standard ya dunia.
Wafuasi, yaani nakwambia leo hii Uhuru asimame, Raila asimame, Ruto asimame, aseme tunakutana kesho stadium Kasarani, na kila mmoja aseme wafuasi wetu wavae uniform, skirt ya uniform, kama ni ya UDA, kama ni ya Jubilee, kama ni ya ODM, wafuasi wavae, alafu juu waambiwe juu mje tukutuku. Yeye kushangaa ama tukutuku, sababu wameambiwa na wanasiasa. Wafuasi. Utaona mama kweli si kweli? Huo ni ufuasi, lakini ni mambo ya dunia. Unaposema kuwa mfuasi wa Yesu inamaanisha kuwa radical namna hiyo, si kwa ajili ya mambo ya dunia, bali mambo ya kimungu. Anachosema Yesu unatii bila kuuliza swali, bila na sasa nakwambia tupa mawe,
Unatupanga mawe unafikiria baadaye. Standard za dunia.
Hauwezi komaa kiroho na unayemfuata haumtii. Huwa anasema mke wangu Maria hawezi niambia Steve nakupenda, nikamwambia tena Mtopanga anaenda Bombolulu.
Hakuna upendo pale. Hakuna vile mama utasema nampenda Yesu. Akikwambia samehe jirani yako, nasema huyu alivyonifanya mimi siwezi, unabishana na Mungu wako hapo tena. Akikwambia achilia kamseka, mtu anasema nitakula nini?
Kwa sababu wengine wanaiba maploti, akikwambia kuiba ni dhambi, unasema jamani,
Si kila mtu anatajirika. Ambia jirani yako kuna tajiri mpumbavu mpaka leo inachomeka. Standards za dunia.
Lazima uamue kuwa duniani, lakini wewe si wa dunia hii.
In the world but not of the world. Ni decision na hakuna mtu atakulazimisha. Kwa kitabu changu No Reason for Division, hakuna sababu ya migawanyiko, kimerudisha watu wengi sana Protestant kanisani Katoliki wale ambao wamekisoma. Sababu nimeangalia sababu ambazo watu wanatoa kugawanya, iwe ni kwenye ndoa, wanandoa wakiwachana watatoa sababu nyingi tu, iwe ni kwenye familia watu wazungumziani. Hakuna hata sababu moja hapo ambayo ni ya Mungu, zote ni udhaifu wetu wanadamu ama shetani ameingilia ndoa zetu. Sababu wakati mume wako anakupiga anataka kukuua, si Yesu amwambia kupige. Binadamu wake udhaifu, umekosana bure bure hapo kusuluhisha. So sababu zote mnazotoa kuachana ni za kweli, ndio maana hakuna divorce kwa Mungu. Sababu alichounganisha mwanadamu asitenganishe, hata wewe na mume wako usitenganishe. Of course hautakaa pale uwawe, ndio utaondoka, lakini maanishi Mungu ndiye alitaka hivyo. No reason for division. Wanandugu hawazungumziani, sio Mungu anataka hivyo. Wakenya tunaangaliana kikabila, Mjaluo, Mkikuyu, Mluhya, nani, sio Mungu anataka hivyo.
Wote tuko kwenye sura na mfano wa nani? Kanisani, kila mtu anaanzisha kanisa lake, anasema Roho ameniambia. Roho yupi? Kuna Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu. Kila mtu anasema ati leo niseme Steve, kwa sababu najua kuhubiri sana, kaanzisha la kwako. Hakika ni kwamba sio Roho Mtakatifu atakuwa amenituma, ni Roho Mtakachapa. So haya tunadili nayo kwenye kitabu Not Only for Division, na kimebadilisha mengi, sababu zile sababu ametoa kuhama Katoliki nimedili nazo. Utendaji kwa mwanadamu kuungama, Yesu mwenyewe anasema nini? Nitakusikiliza wewe ama Yesu? Bikira Maria huyo mama mnamwabudu? Hatumwabudu, tunaomba tuombee. Kwa nini mwende kwake? Mbona msiende direct? Wewe pasta, kwa nini watu wanakuja kwako waende direct? Huyu mama amejaa neema. Unajua kujaa neema ni nini? Haya ndio mambo ambayo nimedili naye pale. Alikijua dhambi ya siri ni kweli, yako kwenye Biblia. Nimedili naye pale. Nimealikwa mpaka Zambia na Zimbabwe kuhubiri topic kwa hiyo kitabu. Tena seminari, mahali watu wanafungiwa kuwa mapadri. Nimealikwa kufundisha topic saa Bikira Maria. Wengi tunasali tu hatumuelewi mama. Kwa mama wengi tunapenda salamu Maria imejaa, na hata hujui kutoka kwenye Biblia. Nani alisema salamu Maria? Malaika, umejaa neema. Malaika, mtumwa wa Mungu, Bwana yu nawe, umebarikiwa. Hii sala yote iko kwenye Biblia. Lakini wakati mwingine tunaomba lakini hatujui. Sisi ni wazuri imani tu, lakini ile kuelewa inakosa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. So hapa nimepeana statistics za jinsi Kenya tuko asilimia 80 ni Wakristo, 80% Christians. Kwa kila watu 180 ni Wakristo. Ni nchi ya Wakristo. Yaani hata najivunia nchi ya Wakristo. Jumapili makanisa yanajaa. Jinsi leo tumejaa. Tunapendeza kwa uniform. Je, ndani? Jumapili Cathedral misa 6 7. Mtopanga hapa misa nyingi. Enda madhehebu unakuta wako asubuhi mpaka jioni, hata wapikiwa wamewasu hiyo ni haleluya, haleluya siku nzima. Na ukifanya makosa uangushe noti yako 1000, hapo hapo haleluya inakanyangwa na haleluya inaendelea. Ukija kanisani masanduku ya sadaka yanafungwa na kufuli na nyororo. Kwani kuna Alshababu hapa ama ni wewe Alshababu? Tumekosa kukomaa kiimani, tumekosa nidhamu ya kiroho, spiritual discipline. Ndio maana tumebaki madoa mpaka kanisani, hatuaminiki mpaka na pesa ya Mungu. Yaani pesa ya Mungu ikaa vibaya, Mungu anapigwa ngeta. Na wamama wamunika nao. Tumebaki spiritual babies. Miaka michache imepita, tumetajwa Kenya kama namba 3 wafisadi zaidi dunia nzima. Wafisadi na Wakristo 80%. Amina yako sifa hiyo. Na tuna wamama wa Monica na Anna, tuna wazee wa CNA wa Josefu, na hiyo ndio sifa mpaka kanisani, sababu tumekataa kuinuka spiritually, tumekataa nidhamu ya kiroho, tumerudi kanisani, lakini tumerudi na ukasablanka wetu. Ambia jirani yako, ondoa ukasablanka kanisani. Hebu mwambie tena, hebu mwambie tena. Sasa leo tuombe neema, Mungu anisaidie, akusaidie, angalau tupige hatua fulani, tupige hatua fulani ya kiroho, tuweze kufanya uamuzi wa kubadilika, kwa maana Mungu halazimishi.
Mungu hata uwezo amekupa wewe binafsi, uwezo unao, ukiamua, neema ya Mungu inatosha. Tusiige mitindo ya dunia, sababu kila mtu atajirika kwa kuiba, na wewe pia unatafuta nafasi uibe. Huo ni upumbavu, kwa maana hii mali yote unayoiona hakuna mahali itaenda, mwisho wake ni hapa duniani. Paulo, nikimalizia kwa ile waraka wa pili wa Korintho 4, waraka wa pili wa Korintho 4:16 hadi 18. Wakorintho wa pili 4 mstari wa 16 hadi 18, anasema sisi hatufi moyo, ambao tunamjua Kristo, ambao tunaishi, hatufi moyo hata kama maumbile yetu ya nje yataoza, ndani tutafanywa wapya siku baada ya siku. Mama, hata kama uko na kansa, kansa itaua mwili, haiui roho yako. Korona itaua mwili, haiui roho yako. Kukosa kazi hakuwezi kuua roho yako. Lazaro maskini huko mbinguni. Tukomae spiritually. Paulo anasema hatufi moyo kwa sababu hatutazamii mambo ya kuonekana, bali yasiyoonekana. Kwa maana ya kuonekana ni ya muda, yasiyoonekana ni ya milele. Sasa mama, naomba nikuulize, ukiambiwa uchague baraka za muda na za milele, utachagua gani? Basi Mungu anakukumbusha chochote unachokiona kwa macho yako ya nje ni cha muda, si cha milele. Mwili wako wa muda, macho yako haya nje ya muda, gari lako la muda, nyumba yako ya muda, madigrii yako ya muda, vitabu hivyo na certificate vya muda. Nafsi yako na roho yako ya milele. Sasa amua leo kama unataka kukomaa ama unataka kubaki kichoko kikubwa cha kunung'unika, hakina shukrani. Kama umeamua kukomaa, unatamani Kristo akusaidie, simama kwa miguu yako. Funga macho yako, sema na Bwana Mungu wako. Nasema useme na yeye ndani ya moyo wako, yaani useme na yeye wewe mwenyewe. Unajijua, anakujua. Huwezi mdanganya, hadanganyiki, na hauwezi kudanganya nafsi yako mwenyewe. Sasa ambia nafsi yako ukweli. Kwa fundisho hili la leo, umejiona uko wapi na ungetamani kuwa wapi? Na kama unaona mahali unatamani kuwa kweli haujafika, omba Mungu akuhurumie, akusamehe na akusaidie. Halazimishi. Jiombee mwenyewe mama. Talk to God. Omba msamaha, lilia damu yake itakase, omba Roho Mtakatifu akujaze. Jiombee. Leo sikuombei, jiombee. Unajijua, Mungu anakujua. Na hivyo hivyo mfupi tu wakati unasali, neema ya Mungu imejaa hapa. Kila anayetamani kukomaa, anayetamani kuwa na nidhamu ya kiroho na ukomavu wa kiimani, neema ya Mungu iko hapa. Asikupite, asikupite. Endelea kusema na Bwana, asikupite. Usinipite Bwana, usiwe mbali nami, unapozuru watu wengine, usinipite Bwana, usinipite Bwana, usiwe mbali nami, unapozuru watu wengine, usinipite Bwana, madhambi yangu wayajua, aibu zangu wazijua, unapozuru watu wengine, usinipite Bwana, usinipite Bwana, usiwe mbali nami, unapozuru watu wengine, usinipite Bwana, Usinipite Bwana, usiwe mbali nami, unapozuru watu wengine, usinipite Bwana. Magonjwa yangu wayajua, hali ngumu ninayopitia, unapozuru watu wengine, usinipite Bwana, usinipite Bwana, usiwe mbali nami, unapozuru watu wengine, usinipite Bwana. Endelea kusema naye, endelea kumpa machungu yako, endelea kumpa mateso yako, endelea kumpa madhaifu yako, endelea kumpa hali zako ngumu, endelea kumpa uovu wako, endelea kumpa tabia sugu ambazo zimekusumbua, endelea kumpa madhambi yako, endelea kumkabidhi yote. Wacha apasue moyo wako aingie ndani, akutawale. Wacha atawale mawazo yako, atawale ufahamu wako, atawale mwili wako, atawale nafsi yako, atawale roho yako, atawale ndoa yako, atawale kila kiungo cha mwili wako, atawale watoto wako na wajukuu, atawale biashara na kazi, atawale hali yote ya maisha yako. Kristo Mfalme, tutawale, tuhurumie, tusamehe dhambi zetu na makosa yetu. Kweli Kristo tumekuasi, kweli Kristo tumetenda dhambi, hata ndani ya kanisa, hata pamoja kuwa ndani ya shirika, hata pamoja na kupokea Ekaristiya, tumefanya utukutu kama watu wa dunia. Bwana tuhurumie, tusamehe, tutakase kwa damu iliyomwagwa msalabani, tubadilishe tufanane na wewe Bwana. Achilia Roho wako Mtakatifu atuangazie na atuongoze, kwa maana wewe unaweza. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Pokea sifa na utukufu wote, enzi na mamlaka yote. Bwana tuwezeshe. Kristo Mfalme, walio wagonjwa katikati yetu na kulilia, nyosha mkono wako kwa nguvu na uponyaji. Gusa kila mmoja Bwana, ondoa magonjwa hata yale ambayo yanasemekana ni sugu, hata yale madaktari wamesema hayaponi. Wewe ni daktari wa madaktari Bwana. Baada ya miaka 17 ya mateso makubwa, Bwana uliniponya ukarudisha ufahamu. Kristo Mfalme, hakuna lisilowezekana. Kama ulifufua Lazaro ambaye alikuwa amekufa akaoza akanuka siku ile Bwana, na ukamfufua, kwa maana wewe ni Bwana wa ufufuo. Fufua hali zozote kwa maisha ya mama hawa, kwenye ndoa zao, kwenye familia zao, kwenye uchumi wao, kwenye maisha yao ya kiroho na ya duniani. Fufua kila hali iliyokufa kufa, kila project ambayo imefifia, Bwana ifufue, tia afya, tia uhai na neema ya kutafuta utakatifu, neema ya kutafuta kukomaa ndani yako, neema ya kuwa na nidhamu ya kiroho. Paulo anasema anafanya zoezi la kiroho, anajipiga mwili, anajitesa ili asije akakosa tuzo. Achilie neema Bwana, tukutafute wewe, kunyesha kusinyeshe, kuwe na korona kusiwe, kuwe na kazi kusiwe, kuwe na njaa kusiwe, kuwe na afya kusiwe. Bwana, tukutafute siku zote mpaka tufike mbinguni, tuishi na wewe mbinguni milele yote. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri, vigelegele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tumsifu Yesu Kristo. Kama ungependa kuendelea kupokea mafundisho haya, fundisho la kila Jumamosi na mafundisho mengine katikati ya wiki, na sasa mafundisho yaliyo na watu au live audience, bonyeza kidude cha subscribe kwenye channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na baada ya kubonyeza kidude cha subscribe, hakikisha kwamba pia umebonyeza ile kengele ya notification, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tuonane kwa somo lijalo. Mungu anakupenda sana, akubariki na shughuli zako zote na family yako. Bye bye.